Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi kwa Kristo. Niko na swali ambalo kwamba limeanza kunitatiza kidogo. Nimekuwa Muislamu kwa muda mrefu kuanzia kuzaliwa, lakini leo aya zikitolewa huku na huku zanibabaisha. Kwa hivyo nataka kujua kidogo kuhusu habari ya Yesu. Kwenye Qur'ani nimesoma kweli, naona Yesu hakuuliwa, lakini hapa nimepata aya zingine kwa mwalimu Timothy kutoka kwa Biblia zinataka kumtatiza mpaka nashindwa niingie huku ama nibaki huku. Sawa sawa bwana. Sasa swali langu ni moja. Pia nilipata kuona aya mbili za Biblia. Kwa Kristo anasema kwamba Simeoni Mbariona, ambayo ni aya ya Mathayo 32:35, nisomewe hiyo. Alafu nisomewe aya nyingine ya Yohana 16:18.
Ya kwanza ni gani?
Nisomee 32:35 Mathayo.
32.
Nadhani Mathayo inaishia 28.
Nimefanya kukosea ama mimi nimeangalia kitabu vibaya? Basi swali langu lilikuwa ni hivi, kuna Simeoni ambaye kwamba nilikuta kama yeye ndio alikuwa ameuliwa, na kwenye aya Yohana 16:18 naona Yesu ndiye aliyebeba msalaba. Sasa nilikuwa nataka kujua ni nani aliyeuliwa na ni nani yule ambaye kwamba amebeba msalaba. Sijui kama utanipata mwenye kusoma swali langu ama namna gani.
Acha nikusome, nimeipata.
Umenipata eh?
Nimeipata 27:32.
Ndio hiyo.
Inasema, hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simeoni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Ndio.
Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyikiwa na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa.
Ndio.
Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake.
Haya.
Ya pili ni gani?
Ya pili nisomee Yohana 16:18.
16,
16:18.
19, 18.
Ndio hiyo 19:18.
Basi ndipo walipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba
Yesu akatoka ilhali akijichukulia msalaba.
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, Golgotha, wakamsulubisha huko.
Wakamsulubisha huko. Na kwa Simeoni tuliona amefanya nini?
Simeoni ndiye aliyebeba msalaba, pia naye akasulubiwa kulingana na hayo maandiko.
Nani sasa katika hao, nani aliyesulubiwa, nani aliyekufa, nani aliyebeba msalaba?
Ndugu yangu, asante.
Nataka hivyo.